Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Sioni.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara.
Oh, sioni.
Sioni haya kwa Bwana,
Makofi mazuri kwa Yesu. Oh, msalaba, msalaba, ya mema, ya mema. Oh, nina uzima Yawe. Changamuka, changamuka kwa Yesu. Oh, msalaba, msalaba, ya mema. Mimi nina uzima, mimi nina uzima. Oh, Yahweh. Imba msalaba, iyo ya mema. Oh, nina uzima, nina uzima daima. Oh, msalaba, msalaba, Yahweh, Yahweh. Oh, nina uzima, nina uzima, nina uzima.
Tusomee huyo Mathayo 1:21.
Let us read from the book of Matthew 1:21.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi alizaliwa kufanya kazi gani?
That's all. Why was he born?
Kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
To save human beings from their sins.
Kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
To save human beings from their sins.
Ukimwamini yeye, hata kama shetani amekufanya mtumwa namna gani, lakini ukimwamini mwana Bwana Yesu,
Once you believe in him, even if the Satan has put him bondage, but once you believe in the Son Jesus Christ, your sins will be forgiven.
dhambi zako atazifuta, atakupa kuzaliwa mara ya pili.
And he will make you be born again.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa kuzaliwa mara ya pili.
He'll make you to be born again.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuja kufanya kazi nyingine yeye, ni kuokoa.
He never came here to do any other work, but to save.
Kama utajaliwa kumwamini, kama utajaliwa kumwamini, uache akili zako na ujuzi wako na utaalamu wako, umwamini yeye Kristo Yesu Bwana wetu.
If you're unable to believe in him, if you're unable to believe in him and forget about your understanding and your knowledge and all your expertise and believe in him, Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And he said, come unto me, all who are heavily burdened, and those who are heavily burdened, and I will give you rest.
Anapumzisha yeye mizigo, mizigo ya dhambi, mizigo ya chuki, mizigo ya manunguniko, mizigo ya malaumu.
He's giving rest. All the ladens of sin, all the ladens of bitterness, all the ladens of murmuring, all the ladens of bitterness.
Ukimwambia Yesu nitakase mimi hapa,
If you tell Jesus, sanctify me here, he will sanctify you.
anakutakasa, maana ndiyo kazi iliyomleta yeye.
Because that is the work that brought him.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakaa na hukumu zako na dhambi zako, maana Mwokozi umemkataa.
You'll stay here with your condemnation and your sins because you are rejecting the Savior.
Mimi nikamkubali, nikawa na dhambi nyingi na manyonge mengi na udhaifu mwingi, lakini nilipomwamini kupitia na mwanzilishi na wahubiri wake, japo nilikuwa nimezongwa na dhambi nyingi, na dhambi ikawa imeleta ndani ya mwili wangu dhiki nyingi, maisha yangu yakawa na giza, lakini yeye ni nuru ya ulimwengu.
So I accepted him. I had so many sins and so many weaknesses, a lot of weaknesses. But once I believed in him, through the founder and his preacher, even though I was surrounded by so many sins, and the sins have brought tribulation in my body, in my life there was darkness, but he is the light of the world.
Nilipomwamini, nuru yake ikaangaza ndani ya maisha yangu, nikazaliwa mara ya pili.
When I believed in him, his light shined on my life, and I was born again.
Haleluya.
Hallelujah.